Hata usitaje hizo kama chaguzi. Hakuna chaguzi pale Uganda. Hakuna uchaguzi ambao unaweza kufanyika Tanzania katika mandhari ambayo tunaona kwa sasa. Wakati ambapo umekizuia chama kikubwa zaidi cha upinzani kushiriki ule uchaguzi, umemfunga kiongozi wao, umemwekea mashtaka ambayo unajua yatapelekea kwamba asiwe candidate pale kwenye uchaguzi, umewakataza kufanya mikutano ya hadhara. Vipi utauza sera zako iwapo utazuiwa? Umekandamiza vyombo vya habari, haviwezi kuripoti hali kamili ilivyo katika nchi ya Tanzania. Umeingiza watu baridi, wanachukuliwa, wanauawa. Huo sio uchaguzi bwana, huo sio uchaguzi. Na mimi nataka niwaambie wana Tanzania, iwapo mandhari kama haya yataendelea, basi matokeo ya ule uchaguzi yatakuwa ni matokeo ambayo haitakuwa sawa sisi kama viongozi wa taifa jirani eti kukubali matokeo kama hayo. Nakubaliana nao. Na vitu ambavyo wanaitisha ni vitu simple sana. Unajua sisi hapa Kenya tunachukulia vitu zingine for granted. Kumbe kuna watu wananyimwa huku nje. Eti hawezi kusimama kama independent candidate Tanzania, eti wao wanachaguana wenyewe wasimamizi wa uchaguzi, eti huwezi kufanya mikutano ya hadhara, huwezi kwenda kwenye redio na TV jinsi ambavyo tunafanya kila siku sisi hapa Nairobi. Unajua inatushangaza sana sisi kwa sababu inaonekana kwamba Watanzania wanaishi katika hali ngumu sana. Unanielewa? Kwa hivyo hata mimi nashangaa kama ningekuwa Mtanzania ingekuwaje? Ningeweza kweli kushiriki siasa za Tanzania iwapo siwezi kufanya mikutano, iwapo siwezi kuzungumza kwenye redio na TV ili kuuza sera zangu? Tunawaombea majirani zetu kwamba Mungu naye Mungu ambaye ame intervene katika mataifa mengine na yeye pia aingilie swala zima la Tanzania.